Ebana, ni kitu kingine tena katika Arusha. Ebana, Harmonize ametua tena katika mji wa Arusha kwenda kuwaonyesha nini ambacho kinapaswa kipatikane katika mji huu. Ebana, ni maandalizi ya show ambazo basi ameweza kuzitangaza kuanzia sasa ni mwezi mpaka mwezi Novemba. Novemba inaenda kuchafuka na mwezi Disemba. Ebana, Harmonize show zake kuanzia mwezi huu zimekuwa za tofauti sana, kwani kiingilio chake kimekuwa ni more expensive kutokana na ukubwa wake kadri siku zinavyozidi kwenda. Harmonize amezidi kufanya vyema kupitia mitandao ya kijamii na kupromote show zake ambazo basi anazifanya siku hadi siku, kwani ule ukubwa wa zamani kutoka WCB mpaka kwa hivi sasa basi umezidi kukua mkubwa sana. Itambulike kwamba sio chini ya milioni 30 uweze kumpata Harmonize katika stage. Harmonize analipwa zaidi ya milioni 40 na kuendelea, kiasi cha kwamba unaweza ukasema kwamba ni msanii ambaye aliyetoka Tanzania anayelipwa vizuri katika show zake tofauti tofauti anazozifanya siku hadi siku. Bana, nikupe tu hinti tofauti tofauti katika maisha yako ya karibu kwamba msanii kama Aslay katika siku ya leo ambayo Harmonize ana show huko Arusha, naye pia ana show yake Warehouse Masaki. Bana, Harmonize yawezekana basi naye ni mmoja wapo aliyekuwa amejumuishwa katika wasanii ambao wanapaswa kupanda katika stage hiyo. Bana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram basi alishare picha akimuonyesha Aslay katika tangazo la show zake na kusema kwamba nendeni mkani make me proud, kwa sababu kile ambacho alikuwa anapaswa basi aende kukifanya Harmonize katika stage hiyo kwamba atakuwepo, basi yawezekana asiweze basi kukitimiza kwa sababu ana majukumu mengine ambayo basi anapaswa kuyafanya katika show yake binafsi. Huko Arusha ameenda na meneja wake ambaye ni Chopa, ambaye kwa hivi sasa inategemewa maybe Ibra ndio atakayeenda kumtambulisha au kwenda kumwakilisha Harmonize katika stage ambayo iko pale Warehouse Masaki. Itambulike kwamba Harmonize na Aslay ni wasanii ambao basi wana ushirikiano mkubwa sana ambao ni kitu ambacho kimekuwa cha kipekee sana kwa sababu Sony Africa inajihusisha na wasanii wawili hapa Tanzania, na pia Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye basi aliweza kupata chochote kitu kupitia Sony Music Africa, ambayo basi Abigail Chams malipo yake Harmonize aliweza basi kulipwa, lakini pia kupitia mtandao wake Aslay pia alishawahi kufanya naye ngoma ya pamoja, ambayo kitu ambacho basi kimeweka bondi baina yao wawili. Lakini pia hata show yake Harmonize katika stage ya Warehouse Masaki katika kipindi cha nyuma ambacho aliwaalika watu wengi na kuwatoza almost milioni mbili mbili kwa watu kwa meza moja, lakini kwake Aslay sasa hivi ni milioni moja moja. Sasa kipindi cha nyuma Aslay alishawahi kushirikiana naye katika stage hiyo na wakajumuisha kile ambacho basi walikifanya katika ngoma yao ya pamoja. Itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa is more expensive than before, yani kwa kifupi ni more expensive, yani show zake za kibongo kufanya naye kazi kwa hivi sasa imekuwa ni kitu ambacho ni kama ndoto. Ukimwona katika stage yako ni kama uko ndotoni. Eh bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.